Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo mpendwa msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa umeamka salama leo, ikiwa ni Mei 19, 2023 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema Mbowe asema hawashiriki uchaguzi bila katiba mpya. Huyo ni Mbowe asema hawashiriki uchaguzi bila katiba mpya. Lakini utitiri wa minara wa mshtua Rais Samia. Utitiri wa minara wa mshtua Rais Samia, hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini kwenye ukurasa wa pili na wa nne kuna habari inayosema haya ndiyo mambo yanayokera wafanyabiashara wa Kariakoo, hatimaye biashara za rejea. Kwa habari kwa kina ni ukurasa wa pili na ukurasa wa nne. Lakini kwenye ukurasa wa tatu kuna habari inayosema rushwa ya ngono sasa yatikisa mikopo umiza. Rushwa ya ngono sasa yatikisa mikopo umiza. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Nipashe kwenye habari zilizopewa kipaumbele, tuangazie gazeti lako la An-Nur kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema tangulia Bernard Membe, Zitto asema hakuogopa kusema lile aliloamini. Hiyo ni gazeti la An-Nur. Lakini madaktari bingwa 43 kukutana. Uchaguzi wa rais Uturuki kuingia duru ya pili. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la An-Nur. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la An-Nur, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe linaanza na habari inayosema ukweli kuhusu mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo. Gazeti la Majira linakuletea ukweli mtupu kuhusu mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira kuna habari inayosema Chalamila ahidi kufanya makubwa Dar es Salaam. Huyu ni mkuu mkoa mpya wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ahidi kufanya makubwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Samia azidi kuwapa rungu wanahabari. Samia azidi kuwapa rungu wanahabari. Avipa vyombo vya habari mbinu ya kufanya wavipa vyombo vya habari mbinu ya kufanya kazi kwa uhuru. Serikali yake yaanza mazungumzo ujenzi wa satellite. Lakini afanya uteuzi wa majaji 6. Huyo ni Rais Samia. Lakini kuna habari inayosema biashara yaanza kwa ari mpya Kariakoo. Biashara yaanza kwa ari mpya Kariakoo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Makamba afanya mazungumzo na balozi wa Indonesia. Makamba afanya mazungumzo na balozi wa Indonesia. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza kuandika Samia ateua majaji 6, wamo wanawake wawili. Huyo ni Rais Samia. Daladala la gonga treni na kuua. Daladala la gonga treni na kuua. Uwekezaji Azam wa mkosha Samia. Azindua minara urushaji matangazo DTT. Asema Tanzania mbioni kujenga satellite yake. Vyombo vya habari viko ICU. Huyo ni Tido asema. Serikali kuzima kilio mikopo umiza. Huyo ni waziri Dr. Gwajima asema tiba sahihi imepatikana. Lakini Kariakoo iko shwari, maduka yafunguliwa. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema Rais Samia adhihirisha kusimamia haki ya kweli, afanya uteuzi wa majaji 6 kuhudumia katika mahakama ya rufaa kwa dhamira ya ukombozi wa haki kwa wananchi. Waziri Bashungwa azindua mradi wa maji Chilolo Dodoma. Lakini Wizara ya Fedha TRA kufanya mapitio mbalimbali ya sera za ukusanyaji wa kodi. Lakini watu 15 wajeruhiwa ajali ya daladala na treni eneo la Kamata Dar es Salaam. Lakini tukiangazia mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam Chalamila amtoa hofu Rais Samia migogoro da. Huyo ni Albert Chalamila, mkuu wa mkoa mpya wa Dar es Salaam, amtoa hofu Rais Samia. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema bunge la pitisha shilingi bilioni 74.2 bajeti ya Wizara ya Maendeleo. Waziri Gwajima ainisha vipaumbele 9 vinavyoenda kutekeleza kupitia fedha hizo. Machinga, wanawake, watoto, wazee na makundi maalum watajwa kuhusika katika utekelezaji wake. Lakini Rais Samia afanya kikao kazi na watendaji fedha na TRA. Ajali ya ndege ya ua watatu na kujeruhi mmoja mkoani Morogoro. Lakini Mpango ataka usahihi matumizi ya miundombinu ya barabara nchini. Huyo ni Philip Isdori Mpango ataka usahihi matumizi miundombinu ya barabara nchini. Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Tanzania kujenga satellite. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili. Mashirika yasiyo ya kiserikali 4898 yafutwa. Mashirika yasiyo ya kiserikali 4898 yafutwa. Hiyo ni habari kwa kina inaendelea ukurasa wa pili. Samia apongezwa kuongeza nguvu kazi ya majaji. Samia apongezwa kuongeza nguvu kazi ya majaji. Dr. Mwinyi vigogo ACT Wazalendo wajadili ustawi wa Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani kwa asubuhi ya leo kwenye magazeti mbalimbali. Tunaanza na gazeti lako la Tanzania Leo na lile linaanza na habari inayosema ni Samia tena atoa ndege fainali ya Yanga. Ni Samia tena atoa ndege fainali ya Yanga. Simba hongera Yanga, tumejifunza. Au ni Simba wapa hongera Yanga. Lakini kwenye Nipashe na wenyewe kwenye michezo naandika Samia aipa ndege Yanga, ahidi kutoa shilingi milioni 20 wakishinda. Pongezi za miminika. Simba yatangaza dakika 180 za furaha. Lakini kwenye kimataifa Guardiola atamba sasa ni zamu yao. Ili ni gazeti la Nipashe. Lakini kwenye Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za michezo naandika Yanga yachota baraka za Rais Samia kuelekea fainali kafu, kupewa ndege kwenda Algeria na motisha juu. Huyo ni Rais Samia awapa baraka Yanga fainali kafu, na Yanga pia kupewa ndege kwenda Algeria na motisha juu. Usajili Simba kuelekea msimu ujao havieleweki, viongozi wasigana. Usajili wa Simba kuelekea msimu ujao havieleweki, viongozi wasigana. Lakini kimataifa Guardiola De Bruyne wavurugana kuelekea fainali ya UEFA. Guardiola De Bruyne wavurugana kuelekea fainali ya UEFA. Hiyo ni habari za kimataifa kwenye gazeti la Mwanahabari. Kwenye upande wa michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye michezo siku ya leo Ijumaa 2023, naandika Rais Samia kutoa ndege kwa mashabiki Yanga kwenda Algeria. Rais Samia kutoa ndege kwa mashabiki Yanga kwenda Algeria. Onyango awaandikia Simba barua ya kuomba kuondoka. Hiyo ni habari inayosema Onyango awaandikia Simba barua ya kuomba kuondoka. Lakini kimataifa, Inter kuweka rekodi UEFA yatinga fainali kwa mara ya kwanza. Hao ni Inter Milani kuweka rekodi ya UEFA yatinga fainali kwa mara ya kwanza. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za michezo na burudani linaandika Samia asante Yanga, historia imeandikwa, Simba wasaka heshima ligi kuu. Lakini Mchizi Moxi sasa asaka meneja. Huyo ni msanii wa kizazi kipya Mchizi Moxi asaka meneja. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 21. Singida Big Stars waitolea macho Yanga. Singida Big Stars waitolea macho Yanga. Hiyo ni habari iliyopewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Simba wasaka heshima ligi kuu. Hiyo ni habari imetawala na kuipa nguvu gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo. Na gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.